Popular content was around Wamama wa Harrier.
Yes.
And I think probably Toyota should have really paid you because you really popularized Harrier.
Yeah, especially hiyo Harrier.
Yeah. Was it out of experience? Because every time ulikuwa unaingia jokes za Mama Harrier, ulikuwa unazitoa from the duodenum.
Ni ukweli.
Umewahi kuwa na mama, Jessy?
Si ati kukuwa na mama. Kwa jokes kusema nilikuwa na Yeah?
No, I'm your brother. As much as I'm a small, but this is a safe space.
This space.
Jessy, have you had a mama?
This space called
Switch off the cameras. It's confession time.
This space called TV47. Hii TV inawatchiwa na kila mtu, ndio unaniambia ati unajua home wananiwatch. Ati this is a safe space.
Jessy, umewahi kuwa na mama?
Millions are watching us, so it's safe.
Yes.
Let me tell you, where hizo jokes zilitoka ni hivi, eh? There was one day nilikuwa hapo Yaya Center. Unajua inakuanga na crossroads.
Yes.
So I was just coming from Yaya Center, crossing over, there was a car wash there, nichukue gari yangu niende. Gari likanyanga breki hapo. Wewe Jessy, hey, hebu kuja hapa. Seriously, unatembea tu hivyo kwa barabara unafuka. Come here. You know you are my fan.
Sijaelewa hiyo I never really got that statement.
Hawa mama badala wakwambia I'm your biggest fan, wanakwambia you know Jessy, you are my fan.
Yeah. I'm like, what do you do?
You are my big fan. I'm telling you, you are my number one fan.
Uh-huh.
Nikamwambia amevaa, alikuwa mama. Na of course hiyo accent si ya Mkisii. Vile alikuwa anaongea, wewe kuja hapa Jessy guy, seriously? Kwani hiyo ni accent ya Coast?
Sijui.
Hata mimi sijui.
I mean, how would I know? I don't know. I mean, who would know?
Akaniambia, hey, wewe Jessy.
Okay.
Nilishtuka. Unajua pia sikuwa nadhani watu wananijua sana. That's when we had just started Churchill Show. Kwanza Churchill Raw yenye nilikuwa na host. That's when we had just started it. Alafu hiyo mama like few weeks so I didn't know watu wananijua. Unajua ukianza TV hujui kama unajulikana. Sasa hii I know watu wananijua, yeah, sawa. Juu ya kuzoea watu kukusalimia. So that time mimi sikuwa nimezoea tu kunisalimia. When I was going to pick my car niende, ndio hiyo mama akasimamisha gari. So I remember was a 4x4. Okay? Ilikuwa 4x4. Akanisimamisha, wewe kuja na hebu nani katikati ya barabara Yaya amesimamisha gari. Hajali, anahutiwa huko nyuma. Ti, don't mind them Jessy, hao ni wenda wa simu na ni wivu wako nayo, hataki nikusalimie. You know you are my number one fan. Hey, hebu tigiza tu vile unatigiza. Yeye ako kwa gari na mimi niko nje Yaya kwa street. Ati hebu tigiza tu vile unatigizaga kwa TV yangu.
Ulitigiza?
Hebu come on in yada ni nini? Hebu tigiza kidogo Jessy. Come on. Why are you shy? Na hakuna watu na kumejaa kwa street.
So attention imeanza.
Attention imeanza. So mi siku dance, nikamwambia, ah, I'm okay. Nikamwambia, okay, wewe unaenda wapi? Hebu ingia hapa. Hebu ingia hapa ni turn pale nikuingize huko unaenda. Sasa si innocently nikaingia.
Ukaingia innocent.
Uliingia ndani?
Yeah. Huyo mama hakuwa anakaa mzee sana, alikuwa tu mama mzuri mweupe, alafu ako na magold hizi za Dubai, amevaa pete pete mingi pete, alafu lipstick ya red, anakaa ni kama ameuma nyanya ya red, alafu ako na hizo ma chain za gold, alafu kifua iko hapa,
Za Dubai. Za Dubai. Dubois.
Jessy ni nani ndani?
Aka kameguza hapa, kachin kameguza, hata akipiga kona alikuwa anapiga hivi, ona. Kifua imelalia dashboard, imelalia Harrier. Unajua nilikuwa nashindwa, ameanza kudrive lakini gari inapiga tu honi. Pii.
Akupe ni ma airbag. Ni ma airbag pale.
Kumbe ni hii imeguza honi. Hapa ananiambia don't mind those people that are hooting. Mom, ni wewe.
Ni wewe.
Nikaingia ndani. Ndani poa. Inanuka marashi juu anajipakanga marashi yote. Nywele ni ile imepakwa mafuta alafu iko na kale kamstari.
Alafu hapa iko na
Unaangalia na hapa juu amepandisha kiti ameweka kapilo ako hapa.
Kana shine, kana mshaino.
So kichwa inaguzanga hapa juu, so kuna tumafuta hapa tuna drip juu ya nywele yenye imekalkit. Paka mafuta.
radio ni maina ingiga wawe.
Anasikiza Shiro ajipi. Macheri amokera idhana kana ganini ya. Kwani nilijuaje ngoma za Kikuyu?
We.
Si ati tulimeet baadaye ndio nikajua ngoma za Kikuyu. No, like hiyo wimbo ilifanya nikajua hiyo si.
Oh, oh, oh.
So
Ukapigishwa?
Hii safari iliishia wapi, Jessy?
sasa akanipigisha around tuende kwa car wash. Mi nakwambia wa mama wa Harrier. So when I was there is when I started realizing, haya, hii gari sijaiona, hii ni Harrier. Alafu nilikuwa nadhani ni Prado. Nilikuwa nadhani ni TX, kumbe ni Harrier ananidanganya nayo. So nikaingia akaanza kuniambia, wacha nitafute mahali pa kuturn. Wacha nitafute mahali pa kuturn tuende hapo kwa car wash. No, that is not a good place. Ana drive anatafuta where to turn. Tulienda kutafuta sisi hao Kileleshwa.
Bado iko kwa honi.
Chua.
Fika Kileleshwa. Wacha nipige kwa hii roundabout. Alafu anasemanga akitaka kupark gari anasema wacha niipark hapa.
Hapo ndo fucking iko.
Ndio hii parking. Wacha niipark hapa. Alafu tuongee. Hata hiyo parking imejaa. Tukaenda kutafuta, anatafuta mahali pa kuturn. Kutoka Yaya nilijipata Kiambu Road. Hii Thika Road huwa inani mix. Where do I turn?
Hapo
Ah, ndio hii barabara. Oh, wacha niingilie hapa. Akaingia hivi Kiambu Road. Hapa ananiambia sasa hii barabara unajua ukiishika ni hivyo. Tulijipata huko thindigua.
ufuone
In fact juu tumefika mbali, let me show you some of my properties. Ndio nikajua kana kuanga ka landlady. thindigua na huko hakuna ma apartment mingi. Akaniambia twende tuone hizi. Kaangalia nikaona ati hizi ni mpya na ziko na curtain. Wah! Wewe. Digithia ngoma mam.
kuna story umeedit hapo.
Nilipanda mati nikarudi.
Kaedit.
Kuna story kidogo naona
Kuna mahali umeedit.
So mi tulifika thindigua.
Sasa kulikuwa na jam.
ameka TikTok length. Ameka TikTok length.
Tukafika thindigua, mi nikapanda matatu nikarudi.
Allowed.
Nikarudi Yaya.
Ukapanda mati.
Nikapanda matatu nikarudi.
But thanks. Umetuchanua.
Story for another day.
Umetuchanua.
Hii story haijaisha, story for.